Hatuna magari, hatuna magari.
Kibera na si ni kweli? Mimi nimetoka Kibera na mguu, nimetoka Kibera na mguu, hakuna gari hata moja. Kweli hizi gari ziko wapi? Serikali ya Ruto, Ruto tunakwambia, Ruto, Ruto tunakwambia tutakuogopa, na mwenye ako hapa kuja ushike watu vile umezoea.
Tumalize.
Kabla sijamalizia, kuna kijana alikuwa anatoa speech hapa, amechukuliwa ama hajachukuliwa?
Amechukuliwa tukiona.
So vijana, tukae tukiangalia, tukijijua tunakaa na nani?
Youth for unity.
Youth for Unity.
Youth for unity.
Kijana asaidie kijana mwenzake.
Youth for unity.
Sifuna, toka utusaidie.
Sifuna, Babu Owino, Babu, toka usaidie.
Toka utusaidie. Babu Owino, toka utusaidie. Nasema ni hayo tu. Mungu asibariki Ruto. Mungu asibariki Sakaja.
Eh.
Mafuta ishuke bei, mafuta ishuke bei. Kama ishuke, tuko kwa njia leo, kesho mpaka milele. Hatuogopi. Hata kama baba alikufa, kama Raila alikufa, hatuna mtetezi, tunajua.
Hatuogopi.
Kina Sifuna wamejifungia kwa nyumba, sisi tunateseka kuja peke yetu. Tokelezeeni kama baba, tupigwe tear gas wote, tuumie wote, mafuta ishuke bei, nyanya ishuke bei, vyakula ishuke bei.
Maisha irudi kawaida.
Hatutaogopa, hatutaogopa. Kenya hakuna kazi, tulisoma lakini hakuna kazi. Mtupatie kazi ndio mpandisha vitu. Hatuna kazi, mnyonge hana chake, mnyonge tunaumia. Kasongo ni one term. Juzi mlichukua boli yangu, nilikuja hapa na boli imeandikwa Kenya, mkaichukua mkaenda nayo, na hiyo boli ni 400. Nilikuja kupigia haki na boli yangu. Mimi natembea nikiwa 100%, niko na radio, niko na flag, niko na Colgate. Lazima nipiganie haki.
Wakenya.
Pesa ananunua wabunge inatoka wapi? Atuambie.
Hapa kuna polisi yuko pale.
Sina hata mkokoteni, lakini natumia fare. Pesa nafanyia ni 150. Fare ninatumia ni 8 bob. Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitalipa nyumba nini? Maisha imekuwa ngumu.
Nyanya ni 250.
Serikali saidia, tunaumia Kenya.
Nyanya saa hii ni mbao, nyanya moja ni mbao.
Nyanya ni 20 bob, sukari imepanda.
250 nyanya.
Yani mnyonge tutaenda wapi?
Anabomoa hadi nyumba zetu.
Hata kondomu imepanda bei, mnataka tukufe?
Anabomoa hadi soko.
Kwani mnataka aje?
Feni mingi hadi kuliko finance.
Eh? Sisi tunauliza serikali, hivi.
Nduthi hapa nduthi. Finance.
Ruto, Rais Ruto, unanunua wabunge, maseneta unawanunua, unawapea milioni 5. Hii pesa unawapatia milioni 5. Kwa nini huwezi weka mafuta ipungue bei? Unakununua watu one term, tumesema ni one term
Kukujia ni kwako.
Sisi kama watu wa nduthi tumekasirika, watu wa nduthi tumejaa ngori, mafuta
na hatutarudia.
Na hatutaki
inafaa ishuke.
Unatumia fare ya 300 na unalipwa 200.
affordable house. Tuko na maisha yetu, tunalala leo, tunaenda kwetu. Hatutaki affordable house,
Eh,
Mwambie
kushusha maisha chini.
mafuta isiteremke man, watu wa nduthi wamejaa ngori mbaya.
ye Mr. Foolish Kasongo, wacha ujinga.
Nyanya mi Kenya nilikuwa naomba kwa wananchi hizi vitu zipungue juu watu wanaumia.
Tumekwambia ni ujinga uache.
Kama mtu kama mimi ndo nikuje hapa, mimi yenyewe mimi niko na mgonjwa niko na bado mimi niko na blood cancer. Kaa hii kifua mnaona venye iko, niko na blood cancer, lakini nimekuja hapa hivi kujog na watu tuone venye life itashuka. Tunaumia, nimeacha watoto wawili kwa nyumba,
Mnyonge hana haki chake.
Hatutaki mtu amevaa mask hapa.
sina kazi, najiajirianga pale stage pale nagonga gonga hizo magari ukamagera na bado tunashikwa.
Tutakushuku, wewe ni nani? Hatutaki mtu amevaa mask hapa.
Walai, Ruto saidieni, saidieni, maisha ni ngumu.
Haya.
We are tired of this fucking government.
Haya. Haya.
Nataka tu babu atokelezee, babu mahali yako, babu na Sifuna.
We are tired of this government.
Mimi sio Sifuna sababu hajatokelezea. Mimi ni baba Raila Amolo Odinga, mimi sio Sifuna. Nataka mtu anatokelezea apiganie Kenya pia kama baba. Baba alipigwa tear gas. Baba tulitembea na yeye tangu 2022 nikiwa kwa njia mpaka wa leo.
Sisi kama Wakenya one term, one term.
Sifuna atokelezee, tupigwe na yeye tear gas, tupiganie nchi wote.
Siku zote.
Haya, sawa. Haya. Haya, kwa majina naitwa Sailo, kijana kutoka Kitale. Nakumbuka maandamano ilikuwa maandamano ya finance bill, ilikuwa vitu zimepanda. Mimi maandamano ilikuwa sasa, walikuwa wametarget mheshimiwa Omtatah kichwa, lakini mimi nikaweka mguu hivi nikapigwa bullet moja makende nikatolewa Kenyatta. Sasa kama ni mimi bado maandamano pia mimi nashabikia, lazima nikuwe hapo, lazima kwa maandamano, sababu bado nalilia makende yangu moja, sababu najua saa hii kuzalisha mimi itakuwa ngumu kidogo, kuzalisha itakuwa ngumu.
Up, J, A, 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 what up, what up, what up, what up, hey,
Sasa na mimi bado nasema ni chama ni Kwa majina naitwa Solomon.
Mimi naunga mkono maandamano, nasema tu tuandamane kwa amani, kwa sababu hii maandamano ni kulilia wananchi wakae kwa njia ya kawaida, kwa sababu leo asubuhi tumetoka, mimi nimetoka karibu Thika, nikikuja class hakuna magari, hakuna shida, imekuwa mingi hapa. So mimi nasema maandamano iko sawa, lakini tufanye kwa amani, na maaskari ni ndugu zetu na madada zetu, watupatie tu amani tu picket, kwa sababu hata kisheria tumepewa na sheria imetupatia ya kwamba tutasaidiwa ama tutasimamiwa tufanye picketing, lakini tusiharibu mali ya wenyewe. Kwa hivyo mimi nimeunga ya kwamba hii maandamano iko sawa. Wananchi power! Asanteni sana.
Usiharibu mali ya watu.
Mimi naitwa Alan Omondi Odhiambo na mimi ni mtu wa ODM, Linda Mwananchi na Sifuna ndo sisi ndio Sifuna, na hii haki yetu lazima tutetee. Raila Amolo Odinga amepigania hii haki kwa miaka na miaka, na sasa ni wakati wetu sisi kama wananchi kupigania hii wakati ya? Na msiogope kuona polisi ama tear gas ama nini ya? Nimetoka kuongea na polisi kujua kwa nini wenzetu wameshikwa hapa, wameniambia niende Central, niende ni confirm, na tukitoka hapo tunaenda Central confirm kwa nini wenzetu wameshikwa. Tuko na rights as per article 37 picket kama wananchi wa Kenya. So hii mambo ya Kasongo ya kutunyanyasa imefika mwisho, na yeye ajue yeye ni one term, yeye ni one term.
No, mtu nimeona kutoka siaka nilikuwa nafikiria anaenda kushanda mtu. Kidogo kidogo naona kumbe ni sanitari tunataka kutudandia na pingu. Ya ukweli. Kuna pilipili.